Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema serikali inatekeleza mradi wa kuiunganisha mikoa ya Mtwara na Lindi katika umeme wa gridi kutokea Songea kupitia njia ya Tunduru, Masasi hadi Mahumbika. Mheshimiwa Kapinga ameyasema hayo Novemba 4 mwaka huu 2024 bungeni Dodoma wakati akijibu swali la Mheshimiwa Zuberi Kuchauka, mbunge wa Liwale, aliyetaka kufahamu uamuzi wa serikali kuhusu ujenzi wa kituo cha umeme jimbo la Liwale. Akijibu swali la mbunge wa Namtumbo, Mheshimiwa Victor Kawawa, aliyetaka kufahamu ni lini wananchi waliopisha mradi wa gridi ya taifa kwenda mikoa ya Mtwara na Lindi watalipwa fidia, Mheshimiwa Kapinga amesema agizo la Rais Daktari Samia Suluhu Hassan la kuhakikisha wananchi hao wanalipwa fidia linatekelezwa.
Kukatika katika kwa umeme wilayani Liwale imekuwa ni adha kubwa sana, na ukiwauliza wataalamu wanasema sababu kubwa ni umbali uliopo kutoka Mahumbika mpaka Liwale ambako kuna kituo cha kupozea umeme. Je, serikali haioni imefika wakati sasa kujenga kituo cha kupozea umeme wilayani Liwale?
Umuhimu wa kuweka kituo cha kupoza umeme Liwale upo kwa sababu utaboresha upatikanaji wa umeme kwa wananchi wa Liwale. Nataka nimhakikishie Mheshimiwa Mbunge, kwa sasa tunatekeleza mradi mkubwa wa kupeleka umeme wa gridi kwenye mikoa ya Mtwara na Lindi kutokea Ruvuma, Songea mpaka Tunduru mpaka Masasi mpaka Mahumbika. Tukikamilisha mradi huu mkubwa, tutaona uwezekano wa kuweka vituo vya kupoza umeme pia, ili pamoja na umeme wa gridi ambao ni wa uhakika zaidi, basi kwenye eneo la Liwale pia kuwe kuna kituo cha kupoza umeme kuhakikisha kwamba tunapunguza adha ya kukatika katika kwa umeme.
Tuna mradi huu mkubwa wa umeme ambao Mheshimiwa Naibu Waziri ameusema hapa punde, wa kutoka Songea Namtumbo Tunduru kwenda Masasi. Mradi huu kandarasi hayupo sasa hivi site, lakini pia wananchi hawajalipwa fidia yao. Je, ni lini wananchi watalipwa fidia yao na kwa nini mkandarasi hayupo site sasa hivi?
Mradi huu unaendelea. Mkandarasi hayuko site kwa sababu kulikuwa kuna changamoto za malipo, lakini sio kwamba mradi umesimama. Mradi unaendelea na tayari kazi imeanza. Tutaendelea kufuatilia kuhakikisha mkandarasi analipwa kwa sababu hela ya mwanzo ya advance alishapatiwa, ana madai mengine. Tutaendelea kuhakikisha kwamba analipwa ili aendelee na kazi. Lakini kazi ya Songea Tunduru, Tunduru Masasi, Masasi Mahumbika inaendelea. Ni changamoto za fedha ambazo tutahakikisha kwa kushirikiana na wenzetu wa Wizara ya Fedha mkandarasi analipwa ili kumwongezea uwezo. Cha pili, kuhusu fidia, Mheshimiwa Rais hivi karibuni alienda ziara mkoa wa Ruvuma na aliwaahidi wananchi wa Tunduru kwamba watalipwa fidia yao. Na mimi nataka niwahakikishie serikali ya awamu ya sita itahakikisha wanalipwa fidia, waendelee kutupa ushirikiano wanaotupa wa kupisha maeneo yao ili miradi iweze kuendelea. Lakini niwahakikishie ahadi ya Mheshimiwa Rais iko pale pale, watalipwa fidia yao, na tunawashukuru sana kwa kupisha maeneo ili miradi iendelee. Wilaya ya Meatu inapata umeme kutokea kituo cha kupoza umeme cha Ibadakuli kilichopo mkoani Shinyanga, umbali wa kilomita 135. Kukatika kwa umeme wilayani Meatu kunatokana na umbali mrefu wa njia ya kusafirisha umeme pamoja na uchakavu wa miundombinu ya umeme. Serikali inaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kukabiliana na tatizo hilo, ikiwa ni pamoja na kufungwa vidhibiti umeme katika njia ya awali, kujenga njia ya kusafirisha umeme kutoka Mkalama mkoani Singida hadi Bukundi wilayani Meatu na kuendelea na zoezi la kubadilisha nguzo zilizochakaa kwa kuweka nguzo za zege. Aidha, kwa mwaka wa fedha 2024/2025 serikali imeanza kutekeleza ujenzi wa kituo cha kupoza umeme katika eneo la Imalilo wilaya ya Bariadi mkoani Simiyu, ambapo itajengwa laini ya umeme kutokea kwenye kituo hicho hadi Meatu. Jitihada hizi zimepunguza changamoto kukatika kwa umeme kwa kiasi kikubwa.
Je, serikali haioni haja ya kumwezesha mkandarasi anayejenga laini ya kutoka Ibadakuli kwenda Imalilo Bariadi kwa kumlipa deni lake la shilingi bilioni 7 ili kumjengea uwezo?
Tutafanyia kazi madai ya mkandarasi ili kuhakikisha anafanya kazi hii kwa haraka na kwa ufanisi mkubwa kwa manufaa ya watu wa Meatu.
Mohab TV Dodoma.